Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo ya tarehe 20 mwezi wa 3 2022. Naye pasipopoteza muda nataka nimkaribishe Dr. Elie kwa ajili ya kujifunza na kuendelea kuyapata yale ambayo Mungu amekusudia leo tuyapate. Dr. Elie, habari ya tangu wiki iliyopita?
Salama kabisa za kwenu.
Mungu ni mwema.
Bwana apewe sifa.
Amina. Na salamu zako kutoka gerezani.
Okay.
Jana nilikuwa gerezani Segerea, na wapo mule wengine ambao kabla ya kufungwa walikuwa wako mtaani, kwa walikuwa wanafuatilia Chomoza, na wapo wengine ambao wako mule mule ndani, yani tangu sisi tunaanza wako ndani kwa mhukumiwa maisha na wamefungwa miaka mingi iliyopita, wako mule ndani. Kwa hiyo huwa wanapata nafasi ya kujifunza, na wapo ambao wengine wamejikutia mule mule ndani ndio wanaanza kuangalia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kuweza kumove, lakini wamefarijika, wanatiwa moyo sana na Chomoza kama leo Jumapili kwa nafasi ya kujifunza na kuangalia. Kwa hiyo na sisi salimia sana Dr. Elie, tuko huku pia tunasaidika.
Amen.
Kwa hiyo Mungu analikuza kanisa letu, maeneo ambayo pengine ya kufikiwa kwa majengo yanafikiwa kwa teknolojia ya TV.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nimewasilisha salamu, karibu kwa ajili ya kuendelea.
Asante sana brother. Na sisi tuwasalimu nyote ndugu zetu ambao mko gerezani, lakini gereza haswa ni fikra. Kuna watu ambao wako gerezani lakini wako mtaani, wamefungwa. Anakwenda ofisini, anaendesha gari lake, ana nyumba yake, lakini ni mfungwa. Aliyeko jela anaweza akawa na uhuru kuliko hata wale ambao wanazani wako salama, wakiwa majumbani bado wamefungwa. Kwani mipaka isipokuwepo, uhuru wako utakuwepo. Tunawafungia ng'ombe kila leo kwenye zizi, lakini hawajalalamika. Ni kifungo, lakini wako salama, unapata maziwa pia kutoka kwao. So Bwana Mungu awe faraja na wasimamie wote na watetee wasio na hatia, wasitumie kifungo kikamilifu. Bwana Mungu awatetee. Well, ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunasisitiza kabisa kuhusu swala nzima linalohusu majibu, tukisema majibu sio ya kutafuta, sio ya kusakata, bali ya kuchakata, kwa maana ya kutafiti.
Chakata.
Na leo tuongelee uwiano wa majibu. Ndugu mtazamaji, life is about problem solving and every problem has a solution. Hiyo ni msingi kabisa. Babangu mzazi, Bwana Mungu ampumzishe salama, alikuwa ananisisitizia hilo tu. Maisha Mungu ameyaumba na kuyatengeneza kwa mfumo wa kusolve mambo. Ndio maana kila kitu ndani ya mwili wako ni jibu. Na universe hapa tulipo, ulimwengu huu, hata cosmos yenyewe, vitu vyote vilivyowekwa awali ni majibu. Vitu ambavyo vinaweza vikaleta mkanganyiko ni vile ambavyo sisi tunatengeneza binadamu, ambavyo sisi tumeviweka. Tunalenga kuweka jibu, tunatengeneza gari liwete jibu la kurahisisha usafiri, lakini kuna hatari pia ndani. Hiyo gari yenyewe ukiikosea haitakuwa jibu tena, inakuwa ajali, inasababisha maafa. Ndugu zangu, majibu Mwenyezi Mungu ameshaweka, yapo, lakini nategemea sisi tuna access vipi majibu. Usipoelewa namna ya kuaccess majibu, utaanza kushtukia matokeo alafu unayalalamikia bila kuelewa unashika wapi. Ndipo hapo tuliposema kwamba asilimia kubwa ya watu wasaka majibu ndio wanaojaza makanisa, misikiti, masinagogi, sehemu ya kutafuta, mahospitali, sehemu ya kwa madaktari, kwa waganga, ni wasaka majibu. Wanaosakata majibu wanajua jibu hili hapa, lakini inabidi nitafiti kabla sija access. Tuko sambamba? Na ndio wanaoitwa matajiri haswa. Wanachukua mawe, wana process, wanachakata, wana refine tena ili wapate gold. Wanaochakata Ndio wanaofanikiwa kikamilifu maishani. Lakini tulisisitiza maisha ni simple, usiya complicate zaidi. Wanaoishi complicated life ni wale ambao hawataki maisha kuwa simple. Maisha ni simple, ndio maana kiukweli haswa majibu chanya maishani mwa mtu yanakuja bila nguvu yako sana kutumika. I want to say that again. Majibu chanya maishani mwa mtu, mume wa maisha yako, mke wa maisha yako, mara nyingi anakukuta ulipo ama wewe unamkuta alipo. Majibu yapo kabisa. Mambo tunayoyahangaikia sana ndio yanayotuhangaisha. Anayehangaikia watoto sana, watoto wanamhangaisha. Anayehangaikia jambo sana, lile jambo linamhangaisha. Unachokihangaikia ndicho kitakachokuhangaisha. Majibu haswa, kama vile Mwenyezi Mungu alivyomwambia Musa, watakaonitii pale Deuteronomy, nitaamuru baraka kuwa nao. Ina maana baraka itakuwa inajibu pale ulipo unatembea naye. Sijasema usitafute, maandiko yanasema tafuta utapata, lakini unatafuta nini? Sana sana hata neno kutafuta hatujui maana yake katika Bible. Ndio wanasema seek and ye shall find. Hawajasema search, wanasema seek. Siku nyingine tutaelewesha maana hiyo kabisa, kwa sababu seeker, mtu anaye seek yuko sawa na mtafiti. Hawajatofautiana sana na anayetafiti. The seeker, researcher. Lakini mtu anaye search ni tofauti. Now, ndugu mtazamaji, majibu ya maisha yako sio mbali kama unavyokuzani. Tunafanyaje sasa ili tuweze kuaccess majibu? Uwiano wa majibu ni kwa usawa wa chimbuko au sababu kwa majibu. Tuna sehemu nne tumeshataja. Tumesema matendo, tabia, cause ama kusudi, pamoja na ufanisi. Mambo manne haya ndio yanayoleta majibu kwa usawa wake. Wanaoteseka si kwamba wapati majibu, wamepata majibu kinyume. Waliofanikiwa, waliojaa raha, amani, ni wale ambao wamepata majibu chanya. Matendo yako ndiyo yanayozalisha mambo yote unaotarajia kama jibu. Tabia zako ndizo zitakazozalisha mambo yote unaotarajia kama jibu, kusudi lako na ufanisi wako. Ukipata majibu tofauti na matendo yako, majibu yale ni majibu hatarishi. Ukipata majibu tofauti na tabia zako, majibu hatarishi. Majibu yakija tofauti na kusudi lako au tofauti na ufanisi wako, ni majibu hatarishi.
Hatarishi.
Athari kubwa mno itakukalia hapo maishani. Wanadamu wengi leo kwa sababu ya kuwa goigoi, wavivu, hatutaki ku take time ku explore realm ya majibu maisha, kwa sababu maisha ni responsive. Tunaanza kwenda kwa mtu mwingine anipe majibu, wakati matendo yangu ni tofauti na majibu ninayotaka. Tabia zangu ni tofauti na majibu ninayotaka. Kusudi langu, ufanisi wangu ni tofauti. Na bahati mbaya leo, kwa sababu ndugu zangu, tusisahau ulimwengu huu ni fallen, yani hapa tumepotea. Sasa Mwenyezi Mungu anajalia wengine baadhi ili wawaokoe wengine kwa niaba yake, waonyeshe njia. Ndio maana tunaona misikiti, makanisa, masinagogi, hekalu ambako watu wanakwenda kufanya ibada. Bahati mbaya sehemu hizo zimeshakuwa politicized. Makanisa, misikiti, masinagogi, sehemu nyingi hizo ambako Mungu ilitakiwa atoe guidance inakuwa sehemu ya tetesi kama timu za mpira. Kila dhehebu anataka watu wake awatunze wao. Kwa hiyo sera inayoendesha hata mafundisho ni ya kuwakinga kakundi kale kadogo kasipotee. Manake ni biashara za binadamu sasa, sio biashara za Mungu tena. Kwani mtu atamkimbilia wapi Mungu? Ili ujifiche mbele yake Mungu, kaa mahala ambapo anga hakuna, ardhi hakuna. Mwenyezi Mungu hakuna kilicho siri ndani mwake. Hata yule muumini akiondoka kwenye msikiti, akiondoka kanisani, akiondoka kwenye hekalu, akiondoka sinagogi, amkimbii Mungu mbali. Mungu anamuona. Kama biashara za Mungu, basi Mungu atetee biashara zake. Yeyote aliyeitwa na Mungu inabidi amwakilishe Mungu. Ndio maana Mungu akimuita mtu ampi hela. Mungu anampa mambo matatu. Anakupa uwepo wake, anakupa wito wake, na anakupa watu wake. Mali yote inapatikana hapa. Mali ni watu, mali ni karama, mali ni Mungu mwenyewe. Malengo yale tunapotea. Ndio maana leo tunafanya propaganda ya kuwaambia watu waje kwa Mungu wapate majibu. Bwana Yesu Kristo ambaye alikuwa mponyaji mkuu nambari 1, ukistadi maisha yake hajawahi waalika watu waje wapone. Watu walikuwa naletwa kwake anawapona. Alikuwa anakutana nao katikati ya safari anawaponya. I'm not saying otherwise, just quoting maandiko. Ndio maana ukiangalia madhehebu yaliyozaliwa baada ya John Calvin and Martin Luther, John Calvin, baada ya hapo mwamko, tunaitaga mwamko, wakati watu wamelala tunasema mwamko. Aliyeamka matendo yake ana control, ana consciousness. Lakini mtu akiwa analopoka lopoka hayuko conscious, hajaamka.
Unconscious.
So ukiangalia Roman Catholic hawakuwa wanatained kufanya hivyo, waumini wao ni waaminifu. Lutheran awali hawakuanza hivyo, waumini wao waaminifu. Madhehebu yetu ambao tunakuja mwamko, tunasema tumeamka, kumbe tumelala, tunatupa miguu huku mikono huku, yani shagala bagala.
Shagala bagala.
So waumini wanahamahama. Leo alikuwa kwa Sasali, kesho nakwenda kwa mchungaji Pilipili, kesho kutwa nakwenda kwa nabii Matembele na kadhalika. So wanaanza kuhamahama, kisa wale watu walitangaziwa kwamba watapata something kwa Mungu, watapata majibu, waje ili wapate majibu. Tutaifikia tutakapofikia next week, Mungu akitujalia, kuhusu reintegration. Lakini leo tunaongelea parallelism, uwiano wa majibu.
Uwiano.
Uwiano wa majibu ni sawa na matendo. I recall back at the day, miaka 40, 50, 35 zilizopita nyuma, wakati sisi tulianza kuchagua kujifunza kwa Mungu, mafundisho yalikuwa nyoofu, sio masiara. Wapagani walikuwa wanawatamania watu wanaokwenda kwa Mungu, lakini leo mpagani anaona bora mimi, nafuu mimi. Tabia gani hizo? Ndugu zangu wahubiri, walimu wenzangu, majibu yapo katika maisha. Majibu yapo. Watu kwenda kwa Mungu kupata majibu, inabidi wito wa mtu, sio mwaliko wa wengine. I'm gonna say that again. Huyo mwanamke aliyekuwa anavuja damu miaka 12 akualikwa na mtu, kwanza alizuiliwa na watu. Mwenyewe alitengeneza uponyaji wake, akatengeneza access point by faith kwamba nikishika pindo La vazi yake nitapona.
Mchakato kuelekea uponyaji.
Mchakato atafiti mwenyewe kwamba nikishika hapa nitapona. Alivyoshika Yesu akasikia nishati imetoka. Akuambiwa fanya 1 2 3, yeye mwenyewe alitengeneza. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amekupa uwezo mkubwa mno. Bahati mbaya sisi ambao tunaofundisha tunawazoofisha nini mnaotusikiliza kwa kuwafanya muwe goigoi, msiweze kuinitiate mambo yatakayoleta chimbuko chanya kimafanikio, uponyaji, maendeleo maishani mwako. Tunakufanya uwe unanitegemea mimi tu, nisipokuwepo basi utafanikiwa, nisipokuwekea mkono mambo hayawezi kuendelea. Now, brother Sasali, ndugu mtazamaji, tangazo la kusema majibu ndio kwa Mungu mtapata majibu, watu wanazidi kuwa goigoi. Mtu akishakuwa goigoi hata mind tena matendo yake. Angalia, kuna mikutano mingine utakuta wanamwombea mtu hajapona, ndio wanamrudisha kwenye mambo manne tunaoongelea hapa. Alikuwa mlemavu, anakuja kabisa hoi, wanamwombea hakuna kitu. Anambia basi kuna vifungo vya kifamilia inabidi kuvikata kwanza na kadhalika. Si munge discover hiyo kabla. Mtu kashachoka, mnamrudisha kwenye matendo sasa, kwenye tabia, kwenye kusudi na ufanisi.
Na ufanisi.
Kumbe ndizo hatua za kwanza. Huyo mwanamke ukisoma matendo yanasomeka, tabia, kusudi na ufanisi wake. Huyu aliyekuwa anapoteza damu miaka 12. Verify mambo manne haya unayaona katika initiative. Alivyokuwa na initiate action, alibehave, alijawa kusudi na alifanya. Majibu yapo ndugu mtazamaji, lakini hayawezi kuwa kinyume na matendo yako. Asilimia kubwa ya watu wanaosema kwamba nimerogwa, wanaoambiwa wamerogwa na wasanii ambao tumejaa sasa hivi dunia hii, wanaoambiwa umerogwa, una kifungo cha familia, una kifungo hiki na kile. Ndugu zangu, DNA ndio familia, na DNA ni code ya conduct katika system tunaita vinasaba, katika system ya damu, system ya kibiolojia DNA. Na system hiyo inaathiri memory ya mtu. Ndio maana ukiangalia historia ya ukoo utakuta historia na repeat katika wanaozaliwa katika ukoo huo. Ina maana matendo ya mtu, kama unayetutizama sasa hivi, matendo yako yana uwezo wa kuathiri damu yako. Tabia zako zina uwezo wa kuathiri DNA yako, kusudi ulio nayo, kwa sababu mambo haya tunayoyataja yanakuwa yanatembea proportionally. Angalia sasa, tukisema emotion tunaona mambo haya manne. Emotion anatembea hapo. Emotion inatembea kwa action, behavior, cause and effect. Emotion ni psychophysiological. Emotion ni ya kifikra na ya kuonekana. Mtu akiwa na huzuni, huzuni ni hisia, lakini unaweza ukaona kwa macho kwamba huyu anahuzunika. Ni biochemical. DNA ni biochemical, vinasaba. Tabia za mtu zina uwezo wa ku rewrite within DNA,
Kujiandika upya.
kuandika upya ndani ya DNA. Ndio maana mtu ambaye amezaliwa katika ukoo wa laana, watu wamefungwa, watu hawaeleweki, vizazi vya zamani vilikuwa na mikataba na nishati ya kuzuia mambo kadhaa. Huyo mtu akitoka katika matendo Sawa na waliomtangulia, ana rewrite data za DNA yake. Ndio utakuta katika familia mmezaliwa 10, mtu mmoja tu ana excel, wote waliobaki hoi. Huyu anayefanikiwa, angalia, tunaongelea mafanikio chanya, ana afya njema, ana furaha, kabla hujahesabu hela, kwa sababu ukiwa unahesabu hela kama mafanikio, basi sio mafanikio unaomaanisha. Mafanikio haswa, anza kuhesabu hali. Ndio maana mwenye kupata pesa wanasema na hali nzuri, lakini hali yenyewe haswa inapimikaje? Ndiye ana furaha, ana amani, ana afya. You see that? So yule pale ukiangalia ameandika tofauti matendo. Ndugu, ukitaka majibu elewa leo kwamba majibu yanakuwa parallel. Majibu yanakwenda kwa uwiano. Majibu ni zao la matendo, tabia, kusudi pamoja na ufanisi wako. Alafu majibu katika dunia hii ni sawa na DNA, inaweza katiririka kwa nyanja ya historia ya kiukoo, alafu ni personal. Simba hawezi kumzaa swala. Baki unakumbuka ka illustration hii hapa, kama walivyo wanyama mbugani, misituni, wanyama wako wanyama mwitu, wale wote wanakuwa sawa na sisi binadamu. Mnaotizama TV sasa hivi mnajua Dr. Elie ni nani, Sasali ni nani. Ni wanyama wawili tofauti. Are we together?
Yes.
Mimi nikitaka kuwa kama Sasali ni kutaka majibu kinyume na majibu awali. Tembo ni mkubwa mno, ali nyama. Kuna watu sijasema tofauti leo wanasema usipende nyama sana. Ule Masai walikuwa wanakula nyama sana lakini wembamba. Tatizo ni genes na hali iliyopo sasa hivi, nishati no drive watu sio sawa. Tunanenepa ovyo ovyo. Hadi wengine wanasema usinywe maziwa, maziwa ni ya watoto. Yaani dunia hii, yani ukileta kitu kipya tu watu wanakufuata. Unaweza ukasema tu kitambaa chako hichi kina mtu akigusa hapo anaona maajabu. Unachezea saikolojia yao, unatengeneza disorientation, halafu wana focus, kumbe amepona mwenyewe, imagination yake mwenyewe. So basically Sasali ni mnyama tofauti na Eli. Ndugu unayetizama sasa hivi, wewe ni mnyama tofauti na yule unayetizama naye sasa hivi. Pale mnapoangalia kipindi cha sasa ni wanyama tofauti. Hata mke wako mnaweza wakawa wanyama tofauti. Ndio nakuaga balaa sasa hapo. Mkiwa wanyama tofauti kwenye ndoa ni balaa. Simba akimuoa swala ni hatari. Ndio utakuta mke anamuogopa mume wake. Anamwamkia shikamoo. Mume wako anamwamkia shikamoo. Yaani una aibu kweli?
Shikamoo mume wangu.
Shikamoo, shikamoo. Alafu shikamoo baba. Yaani hiyo ndoa ni mbovu, mwanaume yule ni muuni. Lazima atakuwa muuni. Kwa sababu mume na mke wana umri sawa. Ndio maana ndani ya ndoa hakunaga biological age. Katika ndoa mkishaingia neno ndoa, Kiingereza nasema marriage. Marriage maana yake ni marriage. Umri wa mwanandoa ni ndoa.
Sio ile ya kwao.
Umri gani tunaweza? Umri kwamba ulizaliwa tarehe fulani mwaka fulani ni usanii tu. Watu wengi kwanza wa zamani walikuwa wajui tarehe. Mimi baba yangu mzazi, Bwana mpumzike salama, alikuja kujua, alijikisia tu. Baba yangu mzazi akajipa tu umri na akachagua tarehe, akachagua sikukuu kuwa siku ya birthday yake, ili watu wasiende kazi, itakuwa birthday yake.
Akajipa.
So katika maisha, ndio maana Yesu alipozaliwa wakasema ni zero. Ni ubunifu tu. Umri ni kwa watoto.
Wanandoa, ndoa ndo umri. Adam na Hawa, yani tuongelee logic ya maandiko. Mungu alitoa rib yake moja katengeneza Hawa, si ndio? Sasa mfupa ndio umri wa mtu haswa. Kama Hawa alitolewa mfupa wa Adam, ina maana wana umri moja.
Adam
Mfupa wa Sasali na Sasali ni umri moja,
kweli.
ijapokuwa ametengenezwa baadaye, lakini umri ni moja.
Lakini umri ni
Yesu alizaliwa baada ya Ibrahimu, lakini alisema kabla hajakuwepo mimi nipo. Kwa hiyo umri haswa ndani ya ndoa ni ndoa yenyewe. Kwa hiyo wanandoa wajifunze hiyo na marriage, maana marriage, yani umri wenyewe wa raha, starehe, mahaba.
marriage age.
Ili tufunge ukurasa kwa leo, majibu yote maishani mwako yanakwenda sambamba na matendo, tabia, kusudi na ufanisi wako. Majibu kwa jumla hakuna. Kila mwanadamu ni mnyama aina yake. Mungu amekuumba uko unique. Majibu ya maisha yako ni tofauti na majibu ya Sasali. Majibu ya maisha yako ni tofauti na yeyote unaishi naye. Chukulia binadamu wengine kama wanyama, sote tuko mbugani, tu wanyama tofauti. Tunaposemea DNA, ukoo, majibu yanatiririka hapo. Tuko sambamba hapo? Kama ukoo ni ukoo wa simba, nini nyote majibu yanatiririka hapo. Usipoyapenda majibu hayo, ukiona majibu haya yafai, sehemu ya kuweza kukosoa majibu yale ni kukosoa tabia zako, kukosoa matendo yako, tabia zako, kusudi lako, pamoja na ufanisi wako. Utatoka katika mstari wa usimba ule, ukoo ule uliotawala. Sio kwa kwenda kwa mganga, sio kwa kwenda kanisani, sio kwa kwenda msikitini, sio kwa kuwekewa mkono. Ni wito wako. Kwani unapotaka majibu kwa mapenzi ya Mungu, basi nendo kawekewe mkono. Ukitaka majibu kwa matarajio yako, chukua hatua. Ukitaka Mungu akufanyie anavyotaka, kama wana wa Israeli waliona njaa, hawana chakula, inabidi Mungu afanye anavyotaka, akawapa mana. Na hakuna mtu wa kusema eti vipi Mwenyezi Mungu vyakula gani hivi? Kila siku. Lakini nifikia wakati walichoka, wakamwambia Musa, basi bwana, tumechoka. Mwanzoni walikuwa wanapokea wana njaa, mwenye njaa anaga choice. Hata chakula kibaya atasema kitamu njaa. Lakini wamekula kula mana, mwisho wa siku wanasema kila siku hivyo tu, vipi?
Siku
So ukitaka Mungu afanye kwa mapenzi yake anavyotaka yeye, nenda ukasimikiwe, wakuwekee mkono.
usilalamike.
Lakini ukitaka mambo yaende kwa matarajio yako, ukiwa visionary, una maono, life is what you make it. Maisha yako yanakuwa unavyoyavisha mwenyewe. Lakini endapo utahitaji mambo yawe tu angalau upate nafuu, basi usilalamike. Kilichopo mezani kula. Ila ukitaka mambo yanyoke kwa usawa wa imani yako, matarajio yako, basi anza kukosoa kutenda kwako, tabia zako. Ndio maana wanaoishi katika ndoa na wakifanikiwa ni wale ambao wana tabia za wanandoa kabla hajaingia katika ndoa. Tabia zake zinatangulia matokeo. Manake majibu yameshakuwa yametanguliwa na mbegu yake.
Anapoingia ana stand still. Wana wa Israeli walikuwa wanalia shida Misri, lakini hawakuwa wanataka kutoka. Hawakutaka kutoka. Mungu akainitiate wawatoe. Mungu alipata shida njiani. Yaani hawafarijiki kwa sababu wao lengo lao lilikuwa wasiteseke Misri, ila wakae pale.
Sio watoke Misri.
Sio watoke. Sasa Mungu anaona watoe. Walivyotoka sasa. Yaani wanaimba kwanza kama mashabiki, maji hamna. Lawama.
Bora tungebaki kule kule.
Bora tungebaki huko. Ndio maana uzao ule wote uliishia jangwani.
Jangwani.
Kasoro Joshua and Caleb wakaingia kule.
Na kale.
Unajua historia mtoto wa mchungaji.
Kwa sababu walibadilisha matendo yao, wakabadilisha tabia zao tofauti na wale wengine.
Tabia zao. Kusudi lao ni kwenda Kanani.
Kusudi la Kanani ufanisi wao.
Ufanisi wao ni kuteka miji, kurudi kukaa. Lakini wale wengine mawazo yako Misri, watu wengine wako hivyo. Yaani amebahatika kupata ndoa, lakini tabia zake haziendani, sio compatible. Ndio maana kisaikolojia kuna miaka 4 ya kwanza katika ndoa, na asilimia kubwa taraka zinaanziaga pale. Compatibility test. Yaani mkiingia kwenye ndoa unapimika kwanza. Kinachopimika kwenye compatibility ni matendo, tabia, kusudi na ufanisi.
Matendo, tabia, kusudi ndo ufanisi.
Je, mambo haya yasipopatikana, ndoa halitakuwa jibu chanya. Mtu ataamua atoke tu.
Unless amue kurewrite.
Akiamua ku rewrite matendo yake, na ndio miaka 4, miaka ya kupimika. Kama uku write mapema, inabidi unapewa fursa ya kuandika upya, kwa sababu 4 ni change of steps, ni season. Tumefika mwisho kwa leo, ndugu mtazamaji. Bwana Mungu akueleweshe zaidi ya maelezo yetu. Maelekezo yetu hayatoshi. Mwenyezi Mungu anaweza akakuelekeza zaidi. Sisi twawapenda na twawajibikia kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Bwana Mungu, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, dumisha amani, upendo, undugu, na sote tushikamane katika umoja. Bwana Mungu, bariki ulimwengu wote. Bwana Mungu, wabariki watumishi wako pia, ili tuwezeshwe sote kutangaza kweli, nothing but the truth. Amani idumu ulimwenguni kote. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu. Mwenyezi Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you.
Tusiwachoshe viongozi wetu wa dini kwa ajili ya kuwaombea, kutuombea kila siku. Ofisini mimi hawanipendi, ndoa yangu mimi haiendi. Kama utaendelea kuwa na tabia zile zile, utakuwa na matendo yale yale, utakuwa na ufanisi ule ule. Nataka nikwambie tu kitu kimoja, utabakia vile vile, utawekewa mikono mpaka utapata kiwalaza kama mimi, utakuwa na upara. Hata ukiombewa, tabia yako lazima uibadilishe, ndipo matokeo yatapatikana. Ukipata matokeo tofauti ya tabia yako ni majanga. Improve your character. Utaona tu ukiwa na filmu soma pepo, usomi sana, badilisha namna ya kusoma, ufanisi wako katika kusoma, ongeza na vitabu na mambo mengine. Ukifanikiwa katika haya manne, duniani ni paradiso. Tukutana next week, muda na wakati kama huwa Dr. Elie hapa, tuzungumze tena haya manne. Leo tunakupa assignment nyingine, kaa nayo. Lile unalolalamikiwa sana na mke wako au mume wako, badilisha tabia yako. Basi katika lile pia ongeza na ufanisi, na katika lile lile uone matokeo yake. Tutaambiana kwamba kumbe inawezekana.